Karibu tena mtazamaji. Zaidi ya wajane 20,000 kutoka kaunti ya Kakamega wamefaidi kutokana na mradi wa kuwawezesha kiuchumi wa kuku wa kufuga. Kulingana na mkewe gavana wa kaunti hiyo Profesa Janet Kasili Barasa, dhamira ya mradi huo ni kuhakikisha wajane hao wanajitegemea, kwani wamekuwa wakidhulumiwa katika jamii. Kasili pia amekupitia wakfu wake anawalenga kina mama wachanga kuhakikisha wanaendelea na masomo yao bila tatizo lolote.
Wapi shangwe na nderemo?
Alafu na nguo vifaranga nakuwa mingi, unauza unapata pesa.
This is a program I began in December. If you are very keen, you saw me giving out foodstuffs to widows in the whole county. I want to give them chicken to enable them get eggs from the chicken for their nutrition. I want to give them chicken for them to get meat from the chicken for their nutrition. I want to give them chicken so that they can be able to hatch the chicken, get many chicks, sell to get some money, and then use the money for their basic needs. So I'm empowering them economically. Besides the women, the widows, I also take care of the teen mothers. There are those I took back to school. Some have done the exams in Form 4. There are those who are in polytechnics. So the two programs are running concurrently. And like I've said, I'm running the program in the whole county.
Washukiwa wawili wanaohusishwa